Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, ya Allah niruzuku mimi fahamu na elimu mbalimbali, lakini na hawa wote wananisikiliza na wao kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu aruzuku elimu, aruzuku sihiri, baraka zaidi na zaidi, lakini wote tunakuomba wewe utujalie ijaba kwa uwezo wako na huruma yako insha Allah taala, amin. Ndugu zangu, leo tutakuja kufundishana sihiri mbalimbali zinazopatikana katika surati Twaha. So sawa eh? Surati Twaha ni miongoni mwa sura zenye mambo mazito sana. Wenyewe wasema sura hii ni surati mubaraka, sura hii sura ya kheri, sura ya riziki, sura ya mambo mengi na majina mengi, lakini yafaa iachiwe hapo hapo surati Twaha kama mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoichagua. Surati Twaha ina kazi gani? Leo hebu tuziangalie siri zake wala utano kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuja tupate hizo faida. Mwenye kudumu kusoma surati Twaha wakati wa jua au wakati linapochomoza alfajiri, sawa sawa eh? Wanasema ye kabla ya adhana ule umetoka tu adhana ya kwanza, kabla ile adhana ya pili ukapambana kale kapande, yani kati ya saa 10 kwenda muda wa swala ya asubuhi. Angalia wewe mwenyewe kabla hujaswali swala ya asubuhi, ukaamka pale ukapata udhu wako wewe, ukaswali rakaa zako mbili pale ukapiga surati Twaha. Faida yake nini? Utaona baraka, utapata baraka siku hiyo, na riziki zako zitakuwa nyingi kiasi cha kwamba hautategemea, na utazidishiwa katika milango yako ya riziki, lakini utaongezewa riziki zako kiasi ambacho wewe hujawaza. Yani ukanasema mimi nafanya biashara au mimi nataka jambo fulani, au wewe sio mfanya biashara. Wote sisi tunaomba Mwenyezi Mungu aturuzuku eh? Basi pambana, jitahidi, jilazimishe, jikunje, ipige surati Twaha mara moja tu, mara moja tu. Lakini kumbuka, piga istighfari zako kwanza walau 10, swalie Mtume walau 10 au mara 100, sema la ilaha illallah walau mara 10 au 100, kisha msema ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, wewe ndio mwenye kuruzuku kwa baraka na siri na nguvu na utukufu ulioweka katika surati Twaha, na kuomba uniruzuku neema, niruzuku baraka, niruzuku riziki, niruzuku shifa, niruzuku kheri mbalimbali. Isome hiyo utapata maajabu mengi. So sawa eh? Nyingine, mwenye kuwa na haja zake, so sawa eh? Ana huzuni, ni mzito mzito katika mambo ya khairati, anajiona kama ni mpweke, basi asome surati Twaha. Allah subhanahu wa ta'ala hatampa faraja kwenye moyo wake, hatamlainisha moyo wake, atajikuta ana amani. Yaani unajikuta una mawazo mazito, unajihisi wasiwasi, unajihisi si mchovu, unajihisi mvivu, hasa katika masuala ya ibada, masuala mengine. Wewe soma surati Twaha, pata muda wote, some surati Twaha tu. Daktari mkubwa sana. Mwenye kuwa na maadui, siri nambari 3 hiyo. Mwenye kuwa na maadui wengi, maadui hayo inawezekana ni kesi au mabaraha, anaandamwa, so sawa eh? Ajitahidi asome surati Twaha. Muda wake mzuri sana ni pale inapochumbuka alfajiri, kisha baada ya swala alfajiri, kabla jua halijatoka, au la uamke usiku wewe, au la waweza kujua muda gani wa kukidhiwa haja, basi wasome. Umeshindwa, pambana siku ya Jumamosi kuanzia saa 10 pale, ipige surati Twaha, mwambie, utaona Mwenyezi Mungu. Mahadui zako wanaweza wakabadilika wakawa marafiki, mahadui zako waenda wakapotezwa, maadui zako Mwenyezi Mungu anaweza akakusahaulisha, akawaondosha kwa kusahaulisha ule uadui. Kwa maana watu walikuwa mnagombania nyinyi labda kiwanja, mnagombania labda nyinyi gari, mnagombania cheo, basi kwa kupitia surati Twaha waweza wale watu wote wakajisahau na wakawa wapole kama maji wamemwagiwa maji. So sawa eh? Wanasema wenyewe ndani ya surati Twaha ndani yake kuna surati Kafiruni na surati Nasr, yani kul ya ayyuhal kafiruni na surati idha jaa nasrullah wal fath. Ukizisoma tu sura hii, surati Kafiruni na surati Nasr, so sawa eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakulinda na kuwa fukara. Ufukara huu kuwa na maisha magumu sana, hujui unakula nini, una mipango mjini uelewi, basi hali ya maisha kuwa ngumu sana ile, Allah atakulinda. Kwa hiyo utachagua Kama umepata nafasi ipige Twaha yenyewe, umekosa basi usikose kuzisoma hizi sura. Ukipata tu muda zisome, kuwa rafiki nazo hizi sura, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala wewe atakulinda na kuwa fukara, kuwa una mipango kila siku, hali ngumu. Siri nambari 5, soma Suratu Twaha kabla ya adhana, So sawa ya asubuhi nairudia tena hiyo, lakini hapa hutazidishiwa riski zako. Ukitaka kuzidishiwa useme nini? Anza kwa hivi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Hiyo ndo dua yenyewe unavyoanza hivi, ya Rabbi, ifike mara 100. Kisha sema wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, mara 100. Kisha soma swali Twaha. Utazidishiwa riziki zako, utapata riziki zako kiasi cha kwamba wewe mwenyewe unasema, ai ya Rabbi, mbona mimi nikishika huku imeenda hivi, umeenda kama ndo mfanyabiashara, huku simu, huku simu. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayo yote hawezi kupata mtu mwenye itikadi na kuamua afanye kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Soma, anza hiyo istighfar 100, la ilaha illallah 100, swalia Mtume 100, ya Latifu 100, 129. Tia nia yako, anza ya Rabbi, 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 kafika 100. Kisha sema wala saufa yutika rabbuka fatarda, wala saufa yutika rabbuka fatarda, wala saufa yutika rabbuka fatarda. Piga toa, insha Allah Mwenyezi Mungu atakujalia. Lakini mwenye kuandika ndio siri ya mwisho hiyo kwa leo. Mwenye kuandika kisha akaibeba, mtu huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hatamjalia riziki, atamjalia kupendwa. Ina maana ukaiweza ukapambana, uandike hizo toa yote ukaweka kwenye biashara yako wewe, Allahu akbar, utapata wateja, watu watakithirika. Ukatembea nayo hata kama ukaweka kwenye basi, hilo basi likisimama watu watajaa. Mtu akitembea nao kokote aende hatapata riski katika njia za ajabu sana. Maisha yatakuwa mazuri pasina wewe kutegemea. Lakini tukimalizia, yule mwenye kwenda kwenye kufanya suruhu, anakwenda labda kwenye kesi, unataka kwenda jambo lako likaishe, kabla hujanyanyuka nyumbani kwenu, swali raka mbili za haja, kisha mswalie, sema la ilaha illallah, mswalie Mtume, sema ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah mara 100, mara 66. Kisha sema ya mumitu ya muntaqim, ya mumitu ya muntaqim, ya mumitu ya muntaqim, ya mumitu ya muntaqim mara 313. Kisha soma Surati Twaha mara moja, nenda kwenye kesi, kesi hiyo huenda kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu afika watu wakashangaa, ikaisha kwa sina wewe mwenye kutegemea insha Allah. Haya ni miongoni mwa machache sana yanayopatikana katika Surati Twaha. Wewe na mimi tunaweza tukaendelea kujifundisha, kutafuta sihiri mbalimbali. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie chaneli hii iwe sababu ya watu kupata elimu bora, elimu zenye kutoka kwa wanachuoni, elimu zilizotoka kwenye sabila za mashehe na mashehe zenye baraka. Wamefanya madua haya wacha Mungu mbalimbali, mawalii mbalimbali, wengine maswahaba, wengine mashehe wetu. Kwa hiyo insha Allah wao walijibiwa, na mimi na wewe tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie dua zako na dua zangu na dua zetu basi ziwe zenye mujarabu, tena mujarabu sana sana kwa utukufu wake na baraka zake. Inshallah usikose vitabu vyangu mbalimbali. Unaweza kupata kitabu kimoja kwa 20,000 ama vitabu 12 kwa 150,000 ama vitabu 7 kwa ama vitabu 8 kwa 100,000 tu ya Kitanzania. Swali, ushauri na maoni. Ndugu zangu, kwa wale wachimbaji madini vitabu vipo. Kwa wale ambao wanahitaji vitabu vya tarasimu vipo. Sasa hivi tuna kitabu kingine kipya kinaitwa Mijarubatul Makbur, ni kitabu mujarabu sana, kina mambo mengi sana na vitabu vingine mbalimbali. Lakini usikose funguo ya Ahlal Badri kwa wale ambao wanatamani kujua Al-Badri inasomwaje na kazi gani, umo ndo nyumbani kwake. Niwatakieni masomo mema. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.